Haya alikuwa akiyatangaza usiku na mchana Rasulullah. Alikuwa akiona kitu chochote cha hatari Mtume akikitahadharisha, hata kiwe katika viwiliwili vyetu. Na miongoni mwa vile alivyovitahadharisha Bwana Mtume ambavyo vinaweza vikaitibua jamii iliyoshikana, ikafarakanisha jamii iliyokamatana, ikaleta ufisadi na mizozo katika jamii inayopendana. Katika kile ilichokitahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, imsik alaika lisanak, zuia ulimi wako, kamata vizuri ulimi wako, usimjeruhi ndugu yako, usimtete, usimuumize, usimseme vibaya, usifitinishe jamii yako. Ikaja baada ya mapenzi watu wakachukiana, baada ya huruma watu wakatesana, baada ya umoja watu wakakatana, baada ya upendo watu wakawa wanachukiana. Na yote hayo yanawezekana kwa sumu ya kinyama kidogo kilichokuwa katikati ya midomo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye wenzake watapata salama ya ulimi wake na mkono wake. Aliijenga jamii Bwana Mtume kwa staili mpaka ya kuweka speed governor katika ndimi zetu, kwa sababu ulimi, wanasema Waarabu, lisanuka hisanuk in suntahu sanaka wa in khuntahu khanak. Lisanuk hisanuk, ulimi wako ndio farasi wako, ulimi wako ndio kipando chako kinachokusafirisha, kinachokufikisha, kinachokupeleka, ndicho kitu unachopata mubtaghaka. Ukiutumia vizuri, yale unayoyahitaji utayapata kupitia ulimi huu. Ukitumia lugha nzuri, ukiishi na watu vizuri, wewe utapata kila unachokihitaji kupitia huu. Na huu unaweza ukasababisha kichwa kikatolewa, ulimi tu. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema, ma min shay'in ahwaju ila tuli sijnin min hadha lisan, hakuna kitu katika hii dunia kinastahiki kifungo cha muda mrefu kama huu ulimi.